Mabibi na mabwana, habari zenu? Karibuni tena katika peji yangu, nami ni Dr. Kapilima nikiendelea kuwaleteni masomo kaza na wakaza ili muweze kujifunza. Napatikana Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Wengi mnapenda kuuliza unapatikana wapi? Sasa nawaambia ili msipende kuuliza tena kwamba napatikana Gongo la Mboto, mwisho wa lami. Kama ni mgeni basi naomba uweze kusubscribe YouTube yangu, lakini pia unaruhusiwa kukomenti, kulike na kushare. Pia kama unahitaji kuweza kuwasiliana na mimi kwa maoni, ushauri na tiba, basi unaweza ukanitafuta kwa 0653868559, 0653868559, lakini 0763220257, 0763220257. Hizo zote zinapatikana WhatsApp. Lakini unaweza ukanitafuta kwa 0682750470, 0682750470. Na kuomba, maana kuna wengine wakifungua kidogo tu wao wamesoma title tu ya maneno wananipigia simu kwanza kuniuliza kwamba unafanyaje fanyaje. Sasa mimi naelekeza naeka wazi ili wewe unayeona hapa ukijifunza, ukisikia, ukielewa, basi nenda kafanye, nenda kafanye, itakusaidia, itawasaidia na wengine. Umeona haikufai, achana naye, ila mimi naleta masomo. Leo tunaangalia hapa, hii ni nazi. Hii ni nazi mdondo. Sasa nazi mdondo ina kazi nyingi sana kwa tiba, kwa makafara, kwa mambo mengi inatumika nazi mdondo. Mafuta yake yana kazi, magamba yake yana kazi, kifuu chake kina kazi, ilikudondokea pale ukichota mchanga wake una kazi. Sasa mimi leo ninaleta nazi yenyewe, nazi yenyewe kwamba umeshavua, umetoa magamba, lile nazi kabla haijapasuliwa ina kazi gani? Najua tunalia leo kwenye mapenzi, si mwanamke si mwanamume. Wanawake wanalia, waume wamekuwa si watulivu, si wasikivu. Wanaume wanalia, wanawake wamekuwa si watulivu, si wasikivu. Kila mtu analia. Ni kweli tabu hii imetupata na shida hii imetupata. Lakini sasa mimi leo naweza nikaleta ufumbuzi wake wa swala hilo au kumaliza tatizo hilo kwa kupitia nazi mdondo. Nazi mdondo asili yake huwa inadondoka kutoka juu, inashuka yenyewe bila kutunguliwa na mkwezi. Na inapodondoka basi wakati mwingine inagimbilika au wakati mwingine inatulia pale pale. Sasa kama umeshuhudia nazi hii imeanguka na wewe hupo pale umeiona, kimbia. Wakati unapokwenda kuiokota utasema ninakuokota wewe, umetoka juu umeshuka chini bila kusukumwa na mtu, bila kuanguliwa na mtu, na ulipofika hapa umetulia, na mimi ndiyo ninayekuokota, basi nakwenda kukutumia katika shida zangu. Utaibeba, utarudi naye mpaka nyumbani. Ukishafika nyumbani, kuna namna mbili ya kuweza kutengeneza nazi hii. Kwa limbwata kubwa kabisa ni hatari. Sasa leo mimi ninaleta ndogo ambayo tunaweza tukaifanya kila mtu, hata kama si mganga unaweza kaifanya. Utachukua, utaifua, ukishaifua tayari utaikwangua iwe kipala. Baada ya hapo utaangalia nani unataka kumtuliza. Kama ni mwanamke ambaye ni mkorofi, atulii, basi utaliandika jina lake chini na wewe jina lako juu. Utaandika jina lake chini na wewe jina lako juu. Halafu utaanza kuandika kwa kuizunguka nazi manuio yako unayotaka yule mwanamke awe. Kwa kawaida tu Kiswahili kwamba mimi fulani bin fulani namtaka mwanamke huyu, fulani bin fulani awe hivi na hivi, au mimi fulani bin fulani namtaka mwanamume huyu awe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sijui unanielewa. Baada ya hapo kishamaliza, utachoma udi wako au ubani wako, utaifusha. Ukishaifusha utasema wewe ni nazi, ni kiumbe ambaye umekaa juu, na mimi nimekuchukua kama ni kiumbe, ninashtakia makosa yangu haya ya mtu fulani bin fulani, na nataka nikakuweke sehemu fulani, ili yule mtu fulani kama alikuwa ni wa kutoka toka nje kama wa nini, basi atulie nyumbani. Utakwenda kwenye mlango wako wa kizingiti, pale ndipo utapofukia. Yule atakipita tu mwanamke au mwanamume, basi yale maneno tambaa kichwani kwake. Kama alikuwa maraya atatulia, kama alikuwa ni mtu wa kutoka toka atatulia, kama alikuwa sijui mtu wa kwenda kushinda kwenye mabaa atatulia, atarudi nyumbani mapema kama na zile ilivyotulia. Ila nuiza tu kwamba anapokwenda kutafuta akatafuta, akitoka kazini tu arudi nyumbani, ndio itakuwa hivyo. Nazi na kazi nyingi sana, lakini mafuta ya nazi mdondo pia yanatumika katika mvuto.
Unaweza ukamtafuta bibi ambaye amemaliza kufanya mambo yetu ya ujana haya, au mtoto mdogo ndio akapika hayo mafuta, ukayachuja vizuri, ukaweka na katherajiki na kaseradume, itinginya na kalilalila na mliliwa, basi utakuwa unajipaka kwa ajili ya mvuto wa aina yoyote. Lakini mafuta ya nazi mdondo yana kazi mengi sana. Mimi naomba leo mpate faida ya vitu hivyo viwili, lakini usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Lakini kumbuka kabisa kwamba tunapatikana Gongo la Mboto mwisho wa rami. Kwa wale waliokuwa nje ya nchi, tunapatikana Tanzania, Dar es Salaam, Gongo la Mboto Ukonga. Kwa wale ambao mko Dar es Salaam, basi tunapatikana Gongo la Mboto, ndio ofisi zetu ziliko. Tunahusika na mambo ya tiba mbalimbali, lakini ushauri na maoni pia tunaelekeza matumizi sahihi ya dawa. Lakini duka letu la dawa linapatikana pale Gongo la Mboto karibu na Santi Tomasi. Kabla hujafika Santi Tomasi, kwa nyuma nyuma hapa kuna bango limeandikwa Dr. Kapilima dawa za asili. Pale duka letu lipo, dawa zetu ni original, zinatoka mikoani, tunakwenda kuchuma au kuchukua kwa wazee tena watabibu, hatuchukui Kariakoo. Kwa hiyo ukija kuchukua dawa zetu ni original. Kwa hiyo hata bei zetu zinatofautiana, mlifahamu hilo. Lakini pia usisahau kabisa kwamba ni watu ambao KZ Entertainment ndio wanaweza kunidhamini. Wao wapo Banana Sabasaba Center pale, wanashughulika na mambo mbalimbali ya kurekodi muziki aina yote, lakini wanapiga picha za aina zote katika birthday party, katika harusi, send off na kadhalika. Pia wanashuti video au jamaa, lakini pia ni watu ambao wanatengeneza carpenter, mafundi carpenter, lakini wapo wanasheria pale KZ Entertainment. Lakini pia ukitaka kutengeneza memorandum, kufungua kampuni, ushauri wa biashara na kadhalika, mahusiano ya ndoa, kupata ushauri pia unaweza kumtafuta dada huyu 0712863612, 0712863612. Advocate huyu pia anashughulika na mambo mengi mengi tu. Kwa hiyo unaweza kumtumia huyu kwa kila aina, kutengeneza mambo ya wanasheria, vitabu vya wanasheria, vitabu vya kila aina. Ndio nayemtumia sasa, ananitengenezea kitabu cha tiba ambacho kitaingia mtaani siku si nyingi, inaitwa Pigo Saba ya Maradhi. Pia kama unakuwa na shughuli ya kurekodi vipindi kwa sauti au comedy za sauti, matangazo ya sauti, basi unaweza kufika pale KZ Entertainment ukarekodiwa. Lakini pia kama una biashara yako ambayo unataka itangazwe au kitu chako unataka kutangazwa kupitia YouTube yangu hii, basi unakaribishwa. Unaweza kuwasiliana na mimi tukatengeneza tangazo lako kabla ya kipindi kukawa kunarushwa matangazo yako ambayo mambo unayofanya. Basi karibu sana, niwatakieni siku njema. Kwa wale ambao mnanifuatilia, shukrani. Tunaona tunaongezeka leo, tuna subscribe 22,000 na watu kenda. Kwa hiyo tunazidi kuongezeka, tujipe pongezi. Nami nawashukuru, muendelee kualika watu, muendelee kutuma linki kwa watu ili waweze kujoin na waweze kujifunza. Lakini kama unataka kujiunga katika grupu, basi unaweza kutuma ujumbe wako kwa namba zangu za WhatsApp, nami nikakunga katika magrupu yangu. Asante, shukrani sana. Ni Dr. Kapilima, mtabibu wa tiba asilia Tanzania, ni mwenyeji wa mkoa wa Morogoro, wilaya ya Ulanga, Ilonga, Sofi Majiji, kote napatikana, ndio nyumbani kwetu. Shukrani.